Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, ni maeneo ya msibani, maeneo ya Ade ambapo kuna mzee ambaye alijulikana kwa jina la Vumilia Saidi ambaye ametuacha mwenye umri wa miaka 64, ameacha watoto wawili na wajukuu 18. Leo nipo na Seti wa Mama Seti. Kama mnasikiaga Seti wa Mama Seti, ndo nipo naye hapa, ndo Seti mwenyewe huyo hapa. Nadhani umezoea kumsikia mtaani, umezoea kusikia jina la mamake, ndo jina kubwa sana. Lakini mtoto mwenyewe Seti tupo naye hapa. Kama unavyojua hapa bana, mazingira ya hapa ya kumwaga marehemu Vumilia Saidi ambao wanaendeleza swala hili ni waganga wa jadi kama jinsi unavyomsikia Mama Seti na Seti mwenyewe huyu hapa. Kama unavyoona mikononi yuko na dude zenyewe. Mimi tunataka tujue namna gani wanavyofanya, namna gani wanavyopandisha mababu zetu ambao walituacha miaka ya nyuma huko. Blaza, pole sana kwa msiba uliotokea.
Asante, nimeshukuru.
Ndio. Tukizungumzia marehemu ambaye alituacha, wewe kwako alikuwa ni mtu wa aina gani hasa?
Ndiyo, kwa upande wa marehemu, mimi upande wangu mimi ni bibi.
Ndio.
Na mimi mpaka sasa hivi na sikitiko kubwa tena sana kwa sababu nimepoteza mtu ambaye ni mkubwa sana.
Ndio. Yes.
Na mpaka dakika hii hapa imebidi kwamba tumlie kiasili.
Ndio.
Hii ndio asili na kusiwe mtu ambaye atakapoteza asili hata siku hata moja.
Yeah. Ndio.
Ndio maana tumemlia mpaka dakika hii hapa.
Vipi kwa wale ambao watakaokosekana kuwepo hapa kama jinsi ulivyoongea?
Sawa, katika wale ambao watakaokosekana kufika hapa nyumbani, najua kwamba hata kesho atafika, ila kwa muda huu wale ambao tulionao tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu azidi kuwabariki tu, wengine wafike tu.
Yeah. Ndio. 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 Right. Kuna watu bwana ambao wanasema kwenye kazi zenu nyinyi huwa mjui Mungu, imekaaje kwenu?
Sawa, asante. Wanaoongea hicho kitu ni kitu tu ambayo hakielewi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kukifanya bila Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu kwanza mbele, alafu kwanza kazi nyuma.
Ndio. Bana, Mungu mbele kazi nyuma, ngoma zinazidi kusikika huku wenzao wanafanya utaratibu wa kumwaga mganga mwenzao ambaye alijulikana kwa Vumilia Saidi mwenye umri wa miaka 64 ambaye aliacha wajukuu 18. Mimi naendelea kupiga na story na Seti mwenyewe wa Mama Seti. Kitu gani ambacho mnazingatia sana wakati mteja wenu anapokuja kwako mtatulie shida zake?
Sawa, nashukuru kwa hilo jambo ninavyoongea. Mimi nashukuru kabisa tena sana.
Ndio.
Mteja akishakuja kwangu mimi kama vile Seti.
Ndio.
Akishakuja kwangu kama ni wa mbali nampa hifadhi, akiwa karibu namhudumia kama kawaida tu.
Ndio. Ndio.
Matatizo yake yale ambayo anaitaka yeye namtengenezea, anaenda.
Ndio.
Kila masikijui namruhusu aende sehemu nyingine.
Ndio. But kuna wale ambao wanasema bana, nyinyi waganga huwa kila kitu huwa mnajifanya mnaweza. Kwako wewe umesema kuwa kama uliwezi hilo tatizo unamruhusu anaenda. Je, unamwambiaga hili jambo mimi siliwezi, unaweza ukaenda?
Mimi mwenyewe kwamba hata kama haja na milioni yake ya pesa, mimi mwenyewe waga namwambia kwamba jamani, katika hiyo tatizo mimi siliwezi, nenda sehemu nyingine kwa sababu tamaa sio nzuri. Ndio, fanya kazi yako kwa uhalali. Mwenyezi Mungu amekupatia kazi yako ya uhalali ya kusaidia watu, na wao wanatakiwa ifanye kazi vile vile kwa uhalali.
Kwa nini waganga wenu wengi wa jadi mnajikita hasa kwenye dini ya Uislamu?
Sawa, asante, kwa sababu unajua kama tumeenda katika dini ya Kiislamu, kila mtu lazima awe na dini, na isitoshe hii vitu tulivyo navyo sisi vya asili na mambo ya Ukristo waga viendani. Dini ya Kiislamu na sisi waga vinaendana. Asante.
Hivi mnapandishaje mababu wale ambao tunasikia wanapanda na anaanza ongea?
Sawa, nashukuru sana kwa hilo kitu umesema hapo. Babu wa mtu uwaga nampenda mjukuu wake mwenyewe. Anakuja kwako pia, anakuja anasema kwamba jamani, mimi namhitaji mtu fulani, nataka nipande kwenye kichwa chake ili kusudi nisaidie familia.
Ni kitu gani ambacho mababu mara nyingi huwa wapendi kutoka kwa watu ambao wanawataka?
Asante sana kwa sababu mababu wanaangalia kwanza Kichwa cha familia kwanza, huyu anaanza kusaidia familia, aidha huyu hawezi kusaidia familia. Yule ambaye anasaidia familia yule ndio babu wa mtu, aidha bibi wa mtu, ndio anaokuja pale anasema nikienda kwa huyu hapo lazima nitafanyeje? Nitasaidia familia.
Kuna wale ambao wanasema bana, unaweza kuwa umeona nyoka ndani ama umeona baadhi ya kingine kidudu ama baadhi ya mnyama ndani mwako, na wengine wanasema kuwa anaweza kuwa ni babu. Ina uhakika gani?
Asante sana, kwa sababu babu ni mtu ambaye ameshafariki, na isitoshe babu anakuja katika njia nyingi. Babu anakuja katika njia ya chura, ya nyoka, ya mdudu fulani fulani na ishara fulani. Kwa hiyo kitu chako kishakiona ndani mwako mle, na una siku ambaye wewe mwenyewe ufanyaje ukioni, na siku hiyo unakiona hicho kitu, sio kwamba ukisumbue, hapana, kikaribishe vizuri, ukipokee kwa mikono miwili, kwa sababu hiyo ndio babu yako, aza bibi yako, mza mama yako, aza mza baba yako. Asante.
Hakuna uwezekano kwa mfano ikiwa ni nyoka inaweza kukuletea madhara baadaye kwa watu wale ambao wasioamini hayo masuala ya mababu?
Asante, nitajibu nafasi kama hiyo hapo. Ina maana kwamba kuna nyoka ambaye kwanza inakuja katika madhara, mtu mwenyewe afanyaje, anaielewa kwamba hii imekuja katika madhara, na nyoka ya mababu inakuja taratibu.
Bana, kama unavyosikia nyoka ya mababu inakuja taratibu, na baadhi ya vidudu ama wanyama ambao wanakuja kwa staili ya mababu wanakuja kwa njia ya salama salimini. Mimi naitwa Mr. Baro, nilikuwa na Seti hapa. Neno la mwisho la kuambia wale ambao wangetaka watatuliwe shida zao na wewe.
Asante sana, mimi nawaomba kwa muda huu kabisa waje kabisa, wasio na wasiwasi kwa ile kazi ambayo nitakaiweza mimi, waje niwasaidie. Kwa zile kazi ambazo siziwezi nitawaambia waende mbele.
Bana, ni mganga ambaye yeye hapendi makuu, ana tamaa. Akiwa na shida ambayo ipo juu ya uwezo wake, basi anakuruhusu uende kwa mtu mwingine. Mimi ambaye nilikuwa naongea hapa naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the worldwide one, that's my name. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.